Chapati 50.
What is your daily routine? Routine yako ya siku imekaje?
Okay. Asubuhi nikiamka tu kwanza huwa nakuta nimeshapikiwa. Si nikwambia huwa napikiwa, kwa hiyo huwa nakuta nimeshachemshiwa.
Asubuhi kwanza anza, unaamka saa ngapi?
Naamka asubuhi sana saa 11:30 nafanya mazoezi ya mwili.
Umeshapikiwa?
Nikishafanya mazoezi nakuta anakuwa ashanipikia.
Huo muda unakoamka bebe yangu ashapika chai.
Kwa hiyo nikishaamka nakuta supu, nakunywa supu, then nakwenda kuoga, napiga na mswaki. Nikitoka sasa nakuja kazini ambako natoka tayari nimeshafungashiwa, kuna breakfast box na lunch box. Umo kwenye breakfast box. Huyo ni Mungu ananiumbua ama ni nini?
Ni sambusa 9
Kwenye breakfast box ndio nakuta vitafuno ambako unaweza siku moja moja nabadilishiwa. Labda kuna sambusa kama leo uko na sambusa 7 au muda mwingine naamua kabisa kuwapa kina Kido kwamba nyie kuleni, maana wao huwa wana uhaba mara nyingi wa vitu vya kula.
ya vyakula, ni kweli.
Kwa hiyo huwa nawapa kwamba nyie leo kuleni, nimepewa.
Oya, sina mwanasheria.
Kwa baada ya kula ndo kama hivyo nafanya kazi zangu vizuri, ndio maana nina nguvu ya kutype. Unajua kutype ule limaktaba lote nini sio kazi rahisi. Ndio maana energy, I can speak, I can fight everything.
So after hapa ndo you have spent your day at the office, okay?
Nikitoka naenda nyumbani, nabadilisha tu nguo, then natoka.
Ukimaliza unaenda nyumbani, eh?
Mi jioni huwa sipendi sana kula nyumbani, napenda kwenda kuchangamana na marafiki na watu wengine every day.
Every day.
Hakuna siku ambayo mimi nimekaa nyumbani jioni except mamangu akiwepo.
Tafsiri yake ni kwamba huwa anaenda kujitia aibu yeye na mahusiano yake. Kitendo yeye kula na watu ni kujitia aibu yeye.
Ungeuliza mimi nikiwa mbele za watu wa siri.
Wewe na mpenzi wako nani anakula sana?
Ah, sawa.
Wewe na mpenzi wako nani anakula sana?
Hizo ni siri za kambi, lakini hata ukimuuliza atasema mimi.
Yaani kwa nyinyi mnaweza mkapiga ligi moja.
Sasa unajua Kigoma?
Sijui bongo ndo najulia mambo haya, ndo hapa sasa hizi ndo najua.
Peti. Hapana, mimi nakula sana. Kama ulivyosema nisimsemee mtu, mimi nakula sana.
Yeah.
Ah.
Huo ni ukweli ambao unajidhihirisha. Kama ni kuku mzima mimi nakula kidali, yeye paja.
Kuna ile mdada anakula hadi unamuita bro. Ndo
Ushibidia.
dia bro. Unaita bro. Kwa sababu kama mdada ile kisini anakula watu watatu anakula aliaka moko.
Peti, ngoja nikwambie kitu. Kila mtu duniani ana starehe yake. Wewe kama ilivyo starehe yako kucheza mziki wa dansi jukwaani, Kido starehe yake sijui ni nini. Mimi starehe yangu ni kula. Mimi nakula, nafurahia kula. Basi.
Kula eza starehe te.
Kwa sababu situmii kilevi, situmii sijui anasa gani nyingine. Mimi ni kula.
Kula sio starehe.
Ni nini? Ni wajibu.
Kula ni
Lakini kula inaweza ikawa starehe pia ukiamua.
likambo moko boye.
Asante sana.
Kwa hiyo swali langu nimesha kujibu, mimi ni 2 by 2.
Nimefurahi kwamba kwenye routine yako kuna a moment of mazoezi.
Yes.
Peti, wewe lifestyle yako inazingatia afya bora au Mungu tu anasaidia?
Mimi lifestyle yangu inaenda na mizuka. Aha.
Mizuka mizimu yani au mizuka vibe.
Vibe.
Okay.
Yani kuna muda inafata tunasema makanuni wa afya, kuna muda inaenda tu kama jinsi ambayo inaenda.
Kama tairi.
Sasa ikiwa inafuata kanuni wa afya inakuwa iko vipi? Ni lazima nifanye mazoezi. Iwe asubuhi au hata jioni, lazima nifanye mazoezi.
Mazoezi.
Lazima ninywe maji nyingi. Lazima nipumzike kizuri.
Hiyo inatokea mara moja kwa mwaka au mara mbili?
Mara nyingi sana. Yaani naweza nikatembea na hiyo kitu hata miezi 3 mfululizo ngapi na kwa sasa alafu inaingia mwenye damu niko na, unakuta niko nazoea.
Back to back.
Labda nikisha kula mazoezi na asubuhi, nitalamuka mazoezi, nitarudi nitafanya kitu gani, labda mwenye mapumziko manini, kulia ndi makambo. Nitakula, nitafanya kitu gani? Hiyo tunasema ni hiyo njia ya bien. Ila sasa ikiwa matofauti, vibe ya mazoezi, vibe ikikata ya hiyo ambayo nasema ndio ya bien, ikikuwa nyingine, ndio inakuwaga balaa.
Sababu ulali Peti.
Ni kweli.
Mwenyewe sijai, katika historia yangu sijai kumsikia Peti akisema amelala eti au analala.
Ni kweli.
Yaani wewe una take zile powerful nap zile. Yaani lisali moja, masaa mawili.
Amefika hapa mnajiandaa na kipindi ndo kauchapa.
Mimi unajua mimi ni mtu ambaye naweza nika ndani ya mwezi chumbani yangu kitandani nikalala siku zisikamate 7.
I agree.
Na nalala ndani.
I agree.
The Bantu, The Bantu.